إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu juu ya jambo hili la taqwa, taqwa Allah, maandalizi ya kujiwekea wewe mwenyewe kinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ulioamrishwa na Mola wako na kuacha uliokatazwa na Mola wako, na kukaa katika hali ya unapoteleza warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwomba msamaha na istighfar. Na hiyo ndio maana ya taqwa. Taqwa Allah, jambo ambalo nawahusieni na kujihusia nafsi yangu, ndilo jambo ambalo sote twalitarajia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndilo lengo hasa la kufaradhiwa Waislamu kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhiwa mufunge kama walivyofaradhiwa wale waliokuwa kabla yenu nyinyi, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu, ili mupate kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumwogopa Mwenyezi Mungu ni tofauti na kuogopa chochote kingine. Tofauti kubwa ni kwamba tunaoogopa sisi huwakimbia, lakini Mwenyezi Mungu hukimbiliwa, hakimbiwi. Ndugu zangu, mada yetu leo itakuwa ni jumla ya yale niliyofunzwa na mwezi mtukufu Ramadhani. Mpaka kufikia umri huu nimefunga Ramadhani nyingi zisizopungua 30 zimenifunza. Je, naweza mimi kwa nusu saa kueleza yote niliyofunzwa na Ramadhani? Siwezi kueleza yote, lakini nimedondoa baadhi ya mambo ambayo nimefunzwa na mwezi mtukufu Ramadhani, ndio nimewaleteeni na itakuwa ndio hutuba yetu ya leo biidhnillahi taala. Jambo la kwanza, Ramadhani imenifunza kuwa mwenye akili ni yule anayefaidika na mwezi huu na anayetambua fadla za mwezi huu. Huu mwezi uko kivyake. Katika mwaka kuna miezi 12, Ramadhani ni mwezi wa 9. Ni rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala kutuchagulia sisi Waislamu mwezi huu kwa ajili tuweze kufanyia hisabu nafsi zetu.
Mwanadamu katika maisha yake, kwenye mpangilio wa maisha yake, huwa ana kituo cha kufanya hisabu na biashara zake na maisha yake na matangamano yake, na mara nyingi huwa ni mambo ya kimaisha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea Ramadhan kwa mwenye fahamu na mwenye akili. Lau atajua fadhila za mwezi huu, basi ni fursa ya yeye kuketi kujifanyia hisabu nafsi yake. Ramadhani ni fursa inajirudia kila mwaka, lakini haiwarudii watu wote kila mwaka. Sisi sote leo tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hal ni kweli sisi ndio wale wale tuliokuwa Ramadhani ya mwaka jana, ama kuna wenzetu wengine tumewazika? Ni wazi kwamba kuna wenzetu tumewazika. Hivyo basi wale wenzetu tuliowazika, Ramadhani iliyoisha ilikuwa ndio chansi yao ya mwisho. Aidha walitambua hilo ama hawakutambua. Mimi na wewe tunapoishi tukajiwa tena na Ramadhani nyingine tena, hiyo ni neema yafaa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mwezi huu wenye kheri nyingi, wenye baraka, mwezi ambao ni fursa kwangu mimi mwanadamu katika kufanyia hisabu nafsi yangu, umerudi tena kwa mara nyingine. Yani tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Ramadhani imekuja tena kwa mara nyingine. Si kuwa wewe una akili kuliko wengine, si kuwa wale waliokufa ni wajinga, ni kwa sababu wao muda wao uliisha, na mimi na wewe bado twaishi, na bado hatujui kuwa hii Ramadhani tutaimaliza au tutaondoka tuwaache wengine wamalize. Ikiwa upo uwezekano ikawa Ramadhani hii ya 2024 ikawa ndiyo mwisho, basi ni hasara kubwa kwa mtu ambaye hatoweza kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umuhimu wa mwezi huu unakuja wapi? Unakuja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza habari nzito. Wenye akili ndio watakaoweza kufikiria hayo maneno. Wengine watachukulia tu ni maneno ya kawaida, lakini wenye akili watakaa wafikirie, wazingatie kila yanayozungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama Muislamu, keti uyazingatie, uyafanyie hisabu nini kinachokusudiwa kwenye maneno kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akipanda mimbar akasema amin. Akapanda tena daraja ya pili akasema tena amin. Akapanda tena daraja ya tatu akasema amin. Watu walipomaliza kuswali, na kama kawaida ya masahaba wanafunzi wake, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kujua maana au makusudio ya yeye kusema amin mara tatu. Sasa Mtume akawaeleza, akawaambia, amenijia Jibril akaniambia mambo matatu. Jambo la kwanza akaniambia, raghima anfu mri'in, amekhasirika mtu, ataishi mdhalilifu. Kwa lugha ya leo tutasema kwisha, khalas, huyo mtu amekhasirika, na hivyo ndivyo atakavyokuwa. Mtume akamuuliza Jibril ni nani? Akamwambia, man adraka walidayhi inda alkibar ahaduhuma au kilahuma falam yudkhilahu aljanna, ni mtu ambaye atawapata wazazi wake wawili uzeeni. Mtu ambaye atabahatika kuwapata wazazi wake wawili wakiwa wamezeeka au mmoja, kisha wasimuingize peponi, huyo mtu amehasirika. Sema amin. Mtume akasema amin. Kabla sijaendelea, Mtume sallallahu alaihi wasallam aitikia amin anaye Anayeomba ni nani? Ni Jibril. Tamam? Anayeitikia amini ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo dua kwa njia yoyote ni yenye kukubaliwa. Lakini suali liko hapa, je, Jibril kwa maana hii alikuwa yuwaapiza ama alikuwa yuwaomba? Ataishi mdhalilifu mnyonge aliyehasirika. Jamani, hawa ni maombi au ni maapizo? Ni maapizo. Nani huyo atakayewapata wazazi wake wawili katika uzee au mmoja, kisha wasimuingize peponi? Tumeelewa nini hapa? Tumeelewa kuwa na wazazi wawili kumbe ni golden chance kwa mwanadamu anayetaka shortcut ya kwenda janna. Sasa ikiwa wewe una wazazi wako wawili wazee, hakikisha utakwenda peponi, maana Mungu ashakupa njia rahisi ya kwenda peponi. Ndipo Mtume akasema atakaye sasa pata wazazi wawili na asiingie peponi, huyo mtu khalas. Mtume akasema amin. Na ile ya pili alisema, Jibril alimwambia raghima anfu mri'in, ataishi mdhalilifu mnyonge, atakhasirika. Man dhukirtu indahu, mtu ambaye nilitajwa mimi mbele yake, falam yusalli alayhi, asiniswalie. Sallu ala Muhammad. Kisha amini ya tatu asema man jaahu Ramadhan, man jaahu Ramadhan falam yughfar lahu, ni mtu ambaye atajiwa na mwezi wa Ramadhani kisha asisamehewe. Ni kuonyesha haiwezekani mtu akose kusamehewa kwa anayetaka kusamehewa mwenye akili yake ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, kwa sababu mwezi wenyewe nitawatajia mambo manne kwa haraka. Mwezi huu umebeba mambo manne na yote yanamsamehe huyu mwanadamu, yanachangia huyu mwanadamu kusamehewa. Kisha vipi wewe usiwe ni mwenye kusamehewa? Ni wazi kuwa wewe maapizo yale yamekupata. Ni wazi kuwa wewe si mtu mwema. Ni wazi kuwa wewe umetupa chance. Tuanze na hadithi moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Ramadhan ila Ramadhan kafaratun lima bainahuma, Ramadhani mpaka Ramadhani, Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, basi ni mafutio au ni kufutiwa madhambi yaliyo katikati baina ya Ramadhani mbili. Yaani hii Ramadhani sasa ya 2024 inafuta madhambi yote yaliyo kati ya Ramadhani ya 2023 na hii. Hiyo tayari ni fursa inakuandaa wewe uwe ni mja utakayesamehewa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Yaani unaingia katika mwezi mtukufu Ramadhani na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kushiriki kwako mwezi huu kwa ibada na kujikurubisha kwa Allah, anakusamehe madhambi ya mwaka mzima. Wanawachuoni wanasema madhambi yatakayofutwa hapa ni madhambi madogo madogo, ama yale makubwa yatafutwa na kutubia kwako, kwa sababu na huu ni mwezi wa watu kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya pili ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kwa imani, kwa imani kuwa yeye ni Muislamu, hafungi ni ada, hafungi kwa lengo la diet ataka kukonda, hafungi kwa kuwa watu wafunga watanicheka na mimi nafunga. La, yuwafunga yuwaamini kwamba yeye ni Muislamu na hii ni amri. Ndio maana imanan, yani yuwafunga kwa kuamini kwa yeye ni Muislamu na Mungu amemfaradhia na amelikubali hilo na akafunga kwa nia hiyo. Wahtisaban, na akataraji malipo. Nini atapata? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kisha Mtume asema tena kwenye hadithi nyingine, man qama ramadhana Mwenye kusimama Ramadhani. Kusimama wapi? Kusimama kwa ajili ya swala ya usiku. Ukitaka iite tarawehe, ukitaka iite tahajjud, ukitaka iite qiyam. Sawa uswali mwanzo wa usiku kama tunavyoswali, sawa uswali katikati ya usiku, sawa uiache mwisho wa usiku, hiyo ndio qiyam. Sasa Mtume anasema sawa uswali rakaa 8 au zaidi ya rakaa 8. Man qama Ramadhan, mwenye kusimama Ramadhan imanan, kwa kuamini kwamba hii ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahtisaban, na kutaraji kwa Mwenyezi Mungu atamlipa. Nini kitakachotokea? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Haya mambo mangapi? Matatu. Kwanza, Ramadhani yenyewe ni kafara, unafutiwa madhambi. Tena ukifunga unafutiwa madhambi. Tena ukisimama salat tarawih unafutiwa madhambi. Haya ni wape na hadithi ya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama lailatal qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama usiku wenye cheo. Ni lini? Ni kumi la mwisho. Mu'min mwenye pupa la kutaka zawadi kutoka kwa Mungu, msamaha kutoka kwa Mungu, hana maswali ya kuuliza tarehe ngapi, ni katika zile siku za witri. Si ameambiwa ni kumi la mwisho, yamtosha. Kumi la mwisho zote atafanya ibada na atakuwa na imani kwamba atawahi Lailatul Qadr. Sasa mwenye kusimama usiku huu wenye cheo imanan wahtisaban, kwa kuamini kwamba haya ni mafundisho ya Mungu na Mtume, wahtisaban, na akataraji malipo, akataraji Allah atamlipa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake. Waislamu, baada ya haya yote ya mafundisho haya ya Mtume yaliyo wazi yanayoonyesha fursa ambayo mwanadamu amepewa au Muislamu amepewa na Allah ya kusamehewa madhambi, kisha mwezi huu uishe, mimi na wewe tusisamehewe, sisi ni watu aina gani? Ndio Mtume akasema amin. Mungu asitujalie kuwa ni miongoni mwa wale waliosibiwa na maapizo haya. Maapizo gani haya aliyoyasema Mtume? Ataishi mnyonge, mdhalilifu, amekhasirika, atakayejiwa na mwezi mtukufu Ramadhani kisha asisamehewe. Hivyo hili ndilo la kwanza ambalo nimefunzwa na mwezi mtukufu Ramadhani. Mwezi huu umenifunza kuwa mwenye akili ni yule anayetambua kwamba mwezi huu ni fursa wa kujifanyia hesabu nafsi yake. Ama yale yaliyobaki mengine tutayazungumza kwenye khutba yetu ya pili insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman lishanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu, tukiendelea na yale mengine niliyojaliwa kuyafikiria na kuyaandika nitakaoeleza katika niliyofunzwa na mwezi mtukufu Ramadhan. Mwezi huu umenifunza kuwa ni mwezi wa mtu kujibadilisha na kujitengeza. Mwanadamu kwa maumbile yake hawi katika hali moja, ni mtu wa kubadilika badilika. Allah Azza wa Jalla alipoleta dini, alileta dini kwa lengo gani? Alileta dini kama mfumo kamili wa kumfanya binadamu awe binadamu mwema. Ndilo lengo la kuletwa dini kwa wanadamu. Uwe mtu mwema, uwe ni mtu utanufaisha wala hutodhuru, uwe ni mtu utajinufaisha wala hutojidhuru, uwe ni mtu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala Utaendeleza maisha yako katika furaha na raha na mengine, kwa sababu maisha yanaendelea namna tutakavyobadilika sisi. Hatufi, na tukifa sio mwisho wa mwanadamu, tutafufuliwa, na tukifufuliwa tutahesabiwa, na tukisha kuhesabiwa tutahukumiwa. Utakwenda kuishi, aidha utaishi pazuri penye furaha na raha, ama utaishi pabaya penye mateso na adhabu. Sasa Mungu alitutaka sisi kwa kutuletea dini, maisha yetu haya ya duniani tuishi tukiwa ni watu wema, ili tukiondoka ule wema uendelee, furaha iendelee, tukaishi katika Jannatul Firdaus, tukaishi sehemu ambao tutaendeleza maisha. Kuendeleza maisha ni nini? Kwani duniani ukifanya nini? Ulikuwa ukila ukinywa, uende ukale viliokuwa vizuri zaidi na unywe viliokuwa vitamu na baridi zaidi. Duniani ulikuwa ukiwa na mkeo ukistarehe kule, upate wake wazuri ustarehe na wao. Duniani ukijihifadhi kwenye nyumba ya mawe ya udongo na mchanga, kule ukakaa kwenye nyumba za mawe za dhahabu na wahakadha. Yani maisha yako uendeleze vizuri. Ni wewe khiari yako, kama Mungu atakupa hidaya yake na utatumia akili yako, unaweza ukajitakia uendeleze maisha yako vizuri, au uende ukakae jahannam uchomeke na uchomeke milele na milele, waliyadhu billah. Ikiwa ni hivyo, mwanadamu lazima atafute fursa. Tunatakiwa tuwe wema, tunatakiwa tuwe watu wazuri, lakini kimaumbile sisi tulivyoumbwa wanadamu, tumeumbwa kukosa mara kwa mara, na hatimaye kutokana na yale makosa tunayoyafanya ndiyo yanayotutengeneza sisi kuwa ni watu gani. Ghafla utajipata umekuwa mtu mbaya. Jana ulikuwa mzuri, leo umekuwa mbaya. Usubuhi ulikuwa mwema, mara jioni ushabadilika. Mwezi huu ulikuwa mzuri, mwezi ujao umekuwa mbaya. Wewe mwenyewe ukiketi kujifanyia mahesabu, unajua ni wapi mahali ulipokuwa umepunguza, ni wapi geji yani limeinuka, ni yapi natakiwa kuyafanya, ni yapi ambao nilikuwa siyafanyi sasa nimerudi kuyafanya. Sasa mwezi mtukufu Ramadhan, nimewaambia moja katika niliyofunzwa na Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko. Yani huu mwezi, sitaki kutumia lugha unakubadilisha, lakini unakusaidia kama unataka kubadilika. Maana kubadilika ni karari ya mtu. Mwanadamu hili la kubadilika Mungu kamwachia mwenyewe. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Allah Subhanahu wa Ta'ala habadilishi hali ya watu ilivyo, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wenyewe waamue kutaka kubadilisha yaliyomo ndani ya nafsi zao. Wewe ukishakuamua kwamba wataka kubadilika, Allah atakusaidia. Sasa mwezi mtukufu Ramadhani ni jumla ya yale mambo yanayomsaidia yoyote anayetaka kubadilika. Ramadhani itakusaidia. Huwezi ukapata mwezi wowote mwingine katika miezi 12 ya Mwenyezi Mungu ambao utakupa wewe kukusaidia ili ubadilike. Badilike vipi? Yaani ubadilike kutoka kuwa muovu uwe mzuri, na kutoka kuwa mzuri uwe mzuri zaidi. Ndiyo kazi ya mwezi mtukufu Ramadhani. Hivyo ndo nimejifunza. Kwa yoyote anayetaka mabadiliko, jitazame, una mambo gani wewe unaoyafanya yanakupa chapa cha kuwa wewe ni muovu. Unalewa, unakula mugokaa na marungi, unavuta sigara na bangi, unaketi kwenye maskani ukitongoza wanawake na mengineo mengi. Kama yote haya unayo, mwezi wa Ramadhani iwe ni fursa ya kubadilika. Kubadilika kwako ni kuacha. Kwa nini Ramadhani itakuwa ni fursa? Kwa sababu inakufunza kuacha yale uliyozoea. Si umezoea kula usubuhi, Ramadhani imekwambia usifunge na ukawacha. Mbona umewacha? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wacha kuzini kwa ajili ya Allah, acha kula mogokaa kwa ajili ya Allah. Twadili na time, ndugu zangu, wakati.
Wewe umeketi asubuhi mpaka maghrib, huvuti sigara, huli mogoka, hali umepungukiwa na nini? Damu imepunguka kwenye maisha yako? Pumzi umekosa kwenye maisha yako? Nini umekipoteza? Wataraji kupata nafahat, rehma zake Allah na thawabu. Mbona wataka kubadilika tena? Ikifika maghrib, hal wewe ulikuwa mchana umemfungia nani? Kuna Mungu wa mchana na Mungu wa usiku. Kama kweli mchana uliacha vilivyokuwa vya halali, halalan tayyiba, biriani yako nzuri, chai, maziwa na mengineo, mkeo halali ulimuoa ndani ya msikiti, watu wote wakatokea shuhuda kuwa ni mke wako na uko mbele yako, na wamtamani pengine ukamwacha, kuanzia alfajiri mpaka maghrib. Mbona uliweza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hal ba'da al-maghrib huyo Mungu yuwatoweka? Hakuna tena Mungu? Mbona kama ulivyowacha asubuhi usiweze kuacha jioni? Yale yote uliyoyaacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iweje umeacha sigara asubuhi, mbona usivute? Itaniharibia saumu yangu. Kwani kuna shida gani kuharibia saumu yako? Mwenyezi Mungu amekataza ni haramu. Mungu si yupo magharibi, mbona umerudi tena kuvuta? Sasa hii Ramadhani ni kama college, inatufundisha sisi tadrijian, kidogo kidogo. Na uliza wale wataalamu watakwambia ni muda gani mtu aliyezoea jambo anaweza kuliacha, watakwambia siku 30. Subhanallah. Uliza wataalamu wote, muda gani inamchukua mtu aliyezoea jambo ataka kuacha, watakwambia ni siku ngapi? 30. Inamtosha Muislamu siku 30 kujifundisha kuacha yale yote mazoea mabaya. Wewe mwenyewe utajaza ni mazoea gani uko nayo. Ni mtu wa kuvuta sigara, ni mtu wa marungi, ni mtu wa kukesha na mogokaa, ni mtu wa pornography, ni mtu wa nini? Wewe mwenyewe unajua. Ukiweza mwezi mmoja huu kuacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujue ndio umeacha. Mwezi mtukufu Ramadhani utakusaidia. Ndugu zangu, yote ni imani. Mtu anapokuwa imani yake iko juu, anapata hamu ya kufanya taa. Imani ikipungua, anapata hamu ya kufanya maasi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa uongofu. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, unaongoza watu. Kwa hivyo Ramadhani ikiingia, unajipata hamu yako ya kufanya mazuri iko juu. Fanya mazuri, usipoteze fursa. Unajipata hamu ya kufanya madhambi imepungua, jisaidie kuacha madhambi. Baada ya Ramadhani utakuwa ni mtu ulioacha yale mabaya yote na unafanya yale mazuri, na ukiwa hivyo ndio umekuwa mcha Mungu. Turudi katika kuangalia malengo ya Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa muda wote nimeishi, Ramadhani imenifunza kuwa ni mwezi wa yoyote anayetaka kubadilika, basi Ramadhani itamsaidia kumbadilisha. Pambana na hali yako, pambana na nafsi yako, pambana na mazoea mabaya uliyokuwa nayo uyaache. Wallahi, mwezi mtukufu Ramadhani unakudhaminia, unaweza kukuweka sawa, lakini usipotaka, usipoamua wewe ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, aje na Jibril kukutolea mawaidha, huwezi kubadilika mpaka wewe uamue. Siku moja nilifanya mjadala na mvutaji sigara, namwambia mbona? Anaambia wallahi nataka, sikizeni, nataka lakini siwezi kuacha. Makubaliana na haya maneno, nataka lakini siwezi. Unajua Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi azza wa jalla kwa maumbile yanayoendana na sheria yake Allah, na ndio utaona kwenye Qur'ani Mungu atulazimisha jambo sisi hatuwezi kulifanya, wala hutaona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu atukataze jambo na hatuwezi kuliacha. Chunguza Qur'ani yote, niambie jambo gani Mungu ametuamrisha sisi hatuwezi kulifanya, na jambo gani Mungu ametukataza sisi hatuwezi kuliacha. Mwanadamu ameumbwa na maumbile ya kumpenda mwenzake. Kama wewe ni mwanamume una ghariza ya kumtaka mwanamke, sivyo? Qur'ani imetuharamishia kuoa, imetuhalalishia kwa sababu hatuwezi kuishi bila wanawake. Tena Mungu alivyowajua wanaume akasema wewe ni mathna wa thulatha wa ruba, sivyo? Mpaka ufanye nini? Wewe huwezi kufanya uadilifu, basi ubaki na mmoja. Sasa Mwenyezi Mungu hawezi tena aje na aya atuambie sisi usioe.
Lakini atatuambia msizini, sivyo? Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi tukiswali tusimame. Twaweza ama hatuwezi? Ikifika huwezi wewe, walazimishwa. Huwezi kusimama, utaswali kwa nini? Kwa kuketi. Ndio Uislamu ulivyo. Hivyo hakuna jambo mwanadamu Mungu amemkataza kisha kweli Mungu, lakini siwezi kuacha. Mungu hawezi kukukataza jambo ambalo huwezi kuliacha. Hilo likae kwenye akili zetu. Mwanadamu ameumbwa na fitra ya kulia na kupata jambo la huzuni. Haiwezi kuja aya ikwambie huna ruhusa ya kulia. Itakuwa Mungu akulazimisha jambo huwezi kulifanya wewe. Tumeelewana jamani? Hivi ndivyo dini yetu inavyokwenda. Sasa aliponiambia mimi natamani kuacha lakini siwezi, nilimwambia bado wazungumza urongo. Turudi kule mwanzo. Kwani ulipoanza kuvuta sigara ulikuwa waweza kuvuta? Akanijibu nilikuwa siwezi. Ilianzaje? Ananiambia nilianza na kisunzi na kukohoa. Ilikuwaje ukaizoea? Akaniambia niliendelea. Mbona ulipata nguvu za kuendelea? Akaniambia sababu nilikuwa nataka. Nikamwambia basi na huku hujataka. Ukitaka utawacha. Kama kule mwanzo ulivumilia tabu ya kukohoa, ulivumilia tabu ya kutapika na kisunzi, lakini mpaka mwisho ukalifanya kwa sababu walitaka. Na ukitaka kuacha, vumilia ile shida ya mazoea, ile tabu utakaoipata, watamani, vumilia, lakini mwisho utaweza. Kwa hivyo hakuna chochote mtu anachokifanya eti akitaka kukiacha kujibadilisha hawezi. Mimi wallahi natamani kuacha mogoka lakini siwezi. Mrongo, hujaamua, hujaamua. Kwa hivyo ndugu zangu, hilo ni jambo la pili ambalo nimefunzwa na Ramadhani. Na la mwisho kwa haraka haraka, sababu wakati umeisha, Ramadhani imenifunza ni mwezi wa kukumbuka wanyonge, ni mwezi wa kuwahurumia maskini, mafukara, wajane, mayatima, wanyonge, wafungwa, wanaodhulumiwa. Simuona mwafunga, sitwahisi ndugu zangu njaa, sio? Lakini tunatamaa magharibi tutafanya nini? Tutafuturu. Kule ndugu zetu Gaza kule, wafuatilizia habari nyinyi, wafuatilizia habari Waislamu ya ndugu zetu walio Palestine, Gaza, wakoje hali yao? La ilaha illa Allah. Hali hii njaa sisi twafikiria kufuturu magharibi, umefikiria kuwa hawajui ni nini magharibi watafuturu wale? Wale wamesibiwa na mikasa na mitihani na balaa, mauaji ya dhulma, pakukaa hawajui ni wapi. Na mtu anapokaa anytime bomu laweza kumwangukia, aidha akafa kwenye vifurushi vifusi vile, atapatikana maiti, haipatikani, haijulikani. Baba akitoka nyumbani hana hakika kama atarudi kwa wanao. Tahjir, kutolewa makwao, hawajui wenda wapi. Wallahi kuna mmoja aulizwa na Al Jazeera juzi, asema wallahi hatuogopi kufa wala halituumizi hili la sisi kuuawa, lakini hatuwezi kuvumilia watoto wetu wanapolia wataka chakula, na mimi kama baba sijui nimpe nini, mpaka namuona mtoto ananifia mbele yangu. Hal ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hii njaa tunaohisi ya muda maalum, hatuwezi kuwakumbuka hawa ndugu zetu? Tutawakumbuka vipi? Kwa kuombea Mungu na sisi kutofanya israfu. Sisi Waislamu wengine tuna israfu, twala vyakula mpaka twavimwaga, twala mpaka twajaza matumbo, hata kuswali hatuwezi. Kumbukeni hawa ndugu zetu. Mwaijua aya iliyo katika Suratul Baqara. Wallahi, ukitaka kujua maana ya hii aya, upate maana yake halisi, waangalie hawa watu yale yanayowapitia. Wala nabluwannakum bishai'in minal khawf wanayo, waljuu wanayo, wa naqsin minal amwali wal anfus wanayo, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tuache kule, hapa hapa tunapoishi hatuna majirani zetu ambao hawana futari, hawana tende, hawana chakula, hawana wako majirani zetu. Hal wewe utaona Uislamu wako utakamilika Ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan usipate hisia ya kuwafikiria ndugu zako hata kwa dua au kwa kichache kile unachokula ukasema na mimi nitaangalia wenzangu niwasaidie. Kwa hivyo jumla ya umri niliyoishi niliyofunzwa na mwezi mtukufu Ramadhan ni mengi, lakini leo nimewaeleza mangapi? Matatu, kwamba Ramadhani kwa mwenye akili yake ni fursa ya kutengeneza alaka yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, Ramadhani ni fursa ya mtu kujibadilisha, na jambo la tatu, Ramadhani ni nafasi bora zaidi ya mtu kukumbuka wanyonge na fukara na masakini na wengine. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم كن لهم معينا ونصيرا، اللهم كن لهم معينا ونصيرا. اللهم إنهم جياع فأطعمهم، اللهم إنهم عراة فاكسهم، اللهم إنهم حفاة فاحملهم، اللهم ارحمهم، اللهم ارحمهم. اللهم عليك بأعدائنا، عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم شتت شملهم وفرق جموعهم وزلزل الأرض من تحت أقدامهم يا مجري السحاب، يا منزل الكتاب، ويا مجري السحاب، هازم الأحزاب. اللهم اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.